Ambayo kwamba ni markazi kubwa kama tunavyoona majengo yake mwanzo mpaka mwisho. Mwenye kamera atatuonesha. Tumekuja tembelea hapa wanafunzi na walimu, sehemu ambayo kwamba iko ndani ya Matsangoni, huwezi pafika mpaka uoneshwe, lakini ukija kufika ndani utakuja kushangaa mandhari yake ni mandhari makubwa ya kufurahisha. Mpaka kule sehemu kuna jiko, kuna watoto wanapikiwa chakula, na tumeambiwa kwamba Sharif Salim Bafagii wa Chumani ndio ambaye anasimamia mambo ya watoto kula chakula, na kule kuna nyumba za walimu, kuna paka msikiti. Yani ni sehemu ambayo kwamba mashallah inaridhisha, sehemu ambayo kwamba ni pumbao kubwa kwa kila mwenye kuona, ataona kwamba Uislamu umefika sehemu nyingine ndani kabisa huku. Leo tumepita mpaka pale, wanafunzi wamesoma Qur'ani, wamesoma hadithi mbalimbali. Alhamdulillah, Mungu awabarikie walimu. Kwa hivyo leo ni katika ziara yetu nikiwa na Ustadhi Yusuf pamoja na wengine kina bwana mkuu, kina Rama, na hawa ndio walimu wetu wa markaz kama hini. Kwa hivyo tuwaombee dua, na zaidi tunaomba wale wenye kufanya dawa wawe wenye kutembelea mahali kama hapa ili kuwapatia moyo. Wengi katika wanafunzi hata wazazi wao wengine walikuwa si Waislamu, pengine hata wengine bado wanakuja kusoma na wazazi si Waislamu, na wengine hata hawajawahi kupitia madrasa. Kwa hivyo itakuwa ni wenye kuwapatia moyo hali ya juu sana kwa wanafunzi ambao kwamba mambo kama haya wanaona ni mageni. Mara nyingi tunasema watu wanafadhilisha mijini, wanatupa huku mashambani. Hapa kuna mwenzetu ambaye kwamba pia yeye ni mtu alikuwa ni mwakuslimu na sasa hii ndio anaitumikia markazi kama hii. Tutampatia nafasi, atajitambulisha, atazungumza na pengine na chochote atakachokisoma tumsikilize inshallah.
Inshallah tumsikie huyu mwenzetu ambaye alikuwa si Muislamu, lakini walillahi alhamdu sasa ni Muislamu. Sasa tusikie jina lake inshallah.
Kwa jina mimi naitwa Mohamed Hamis, kwa jina watoto ambao wananipenda sana kulingana hilo jina, mimi naitwa Mpangilio. Na kulingana sasa hapo ndipo nimeshafikia kidogo, niko na sura Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mashallah. Sasa huyu ndiyo amesilimu na tunataka kusikia kwake yeye hapa na kazi gani?
Kazi yangu ni ya usafi wa vyoo pamoja na madarasa na pamoja na msikiti na compound yote. Na jambo lingine, mimi ni usikari wa mchana na kwa dini.
Hebu naomba inshallah tuadhinie kidogo, ingawa yeye amesilimu, lakini pia ndio mwadhini wa hapa, tusikie inshallah kwake.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shahada an la ilaha illallah, shahada an la ilaha illallah, shahada Muhammadi Rasulullah, shahada Muhammadi Rasulullah. Hayya al-salah, hayya al-salah, hayya al-falah, hayya al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Mashallah, huyu ndio amesilimu. Alhamdulillah, adhana yake tumeisikia, ni kazi kubwa sana walimu wameifanya. Inshallah Mungu awajaze kheri na walipe inshallah. Sasa inshallah tusikie kwa Habib Saleh, lakini pia tuende pale kwa wanafunzi.
Hawa ni markazi ya Abu ndugu yetu Abubakar kutoka Watamu. Tungeomba wanafunzi watoke nje, naona video itachukua zaidi hapa tukiwa tumesimama. Wanafunzi wakitoka nje, tukisimama na wao mpate kuwaona, basi itakuwa jambo bora, na tutampatia mmoja asome hadithi, mmoja asome Qur'ani inshallah taala. Yani safari yetu imekuwa safari mzuri, tumefurahia.
Tungeomba wanafunzi waje hapa wajumuike na sisi. Tusimame upande gani, cameraman? Tusimame upande gani ndio itakuwa vizuri zaidi? Tukisimama hivi nafikiri itakuwa bora zaidi. Wanafunzi njooni hapa na wageni pia muje hapa tuwe pamoja. Wasichana wasimame nyuma yetu hapa na wavulana njooni hapa. Njooni hapa, mlekee kule, mlekee kule. Hawa ndio watoto wetu ambao kwamba tumekuja kuwatembelea. Hawa ndio wanafunzi wetu, wasichana wakae nyuma huko inshallah. Mungu awabarikie. Ni watoto wa kutoka, walimu wanatuambia hawa watoto wenyewe sehemu wanaotoka ni mbali sana na hapa madrasa, wanakaa mashambani ndani. Wale ambao kwamba wakaa karibu na markazi ni wachache, wengi wanakaa mbali. Tungeomba mmoja atusomee Qur'ani. Mwenye kutusomea Qur'ani, bismillah. Uko wapi yule bwana mkubwa alitusomea Qur'ani? Tusomee Qur'ani hapa. Bismillah. Elekea kwenye kamera.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmani rahim. Mattafaka alayhi sheikhani Bukhari wa Muslim, hadithi zilizopokelewa na mashehe wawili Bukhari na Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, inna sabra, hakika ya subra, inda sadamatil ula, ni mwanzo wa msiba. Idha jaa ahadukumul jum'ata, pindi akija mmoja wenu kuswali juma, falyaghtasil, basi na aoge. Inna dhulma, hakika ya dhulma, dhulumati yaumul qiyama, ni giza siku ya Kiyama. Fafihima, basi kwa wazazi wawili, fajahid, pigana jihad.
Bismillahi rahmani rahim. Ma rawahu Imamu Nasai, hadithi zilizopokelewa na Imamu Nasai almutawaffa, aliyekufa 303, mwaka wa 303. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, yasiru, salisheni, wala tuasiru, wala msifanye uzito, wabashiru, na mpeaneni bishara, wala tunafiru, wala msikimbizane. Akmalul muminina, mkamilifu zaidi wa waumini, imanan, kwa imani, ahsanuhum khulqan, mzuri zaidi wao kwa tabia. Man kutila duna madlamatihi, mwenye kuuawa kwa kutetea madlama yake, fahuwa shahid, basi yeye ni shahidi.
Mashallah. Haya, ndugu yetu bwana mkuu inshallah atatumalizia na dua, na nyinyi mnaotusikiliza muwaombee watoto wetu hawa pamoja na walimu, na tunawaomba mupange siku inshallah muje muwatembelee ili na wao wapate kuwa na moyo kwenye hili jambo ambalo kwamba wanaolifanya. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allahumma afina waltufina wansurna wahfadhna walmuslimin. Allahumma afina waltufina wansurna wahfadhna walmuslimin. Allahumma afina waltufina wansurna wahfadhna walmuslimin. Allahumma ikfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil farjika alaina wa ala kafati muslimin. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa'idna min mujibat an-nadama fil hal wal mal wal ma'al innaka samiul du'a. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa faradta, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah.
Kuna nia kusoma boarding, lakini mzazi amesema lazima asome second mwanzo, kisha baada ya kumaliza second amesema dini haiishi na wazazi wake la ilaha ula.
Hakuna shida.
Kwa hivyo tunaomba
Akimaliza inshallah, gede mlango wazi, tutamchukua sisi, tutamsimamia kila kitu. Yeye ni kusoma tu, mambo yote yanayohitajika inshallah, idara ya Markazul Husna itakuwa ni yenye kumsimamia, na yeyote mwenye kutoka upande uno anayetaka kuja kusoma pale, mlango uko wazi, wala hakuna gharama yote tutamlipia, bora apitie kwenu nyinyi na awe anatoka sehemu hizi, mtuambie, tutampokea inshallah taala.
Shukran.
Basi inshallah, nyinyi wasichana sikilizeni, hiyo ni fursa nzuri, chansi nzuri. Mkimaliza inshallah, ustadhi ni huyu mwenye madrasa, yeye asema wanafunzi kule wanalipishwa, lakini nyinyi hamtolipishwa, bure kabisa, ni wewe tu uje usome. Umeelewa na Rayyan? Hii madrasa imeitwa kwa jina la Rayyan, na wewe ni Rayyan, fanya bidii usome, uje hapa inshallah uweze kusomesha. Sawa jamaa? Haya inshallah. Inshallah Mungu awahifadhi walimu na walinde, na nyinyi wanafunzi inshallah Mungu awafungulie futuha al-arifin bijahi khairi al-anbiya'i wal mursalin. Alhabib.